Mwenyezi Mungu huyu Mola wetu huyu ni mwingi wa nini? Hajatuumba aslan kuweza kutuadhibu, wala hajatuumba kwa lengo la kutupeleka wapi? Katika moto. Yaani mtu anasema mimi niteseke hapa nipate matabu hapa, alafu niende tena kwa Mungu nikachoma nini? Kachome moto. Hapana, si lengo hilo. Wewe mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, sisi tumemkirimu mwanadamu. Umekirimiwa sana Sheikh, umekirimiwa sana. Neema moja tu uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatosha kama utaitizama kwa macho mawili matatu. Kwa hiyo tunawashauri vijana wetu au ndugu zetu ambao wanaritadi au kutoka katika dini kwa sababu ya hili, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim. Angalia katika hadithi nikimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema anakunjua mikono yake mchana kumsamehe aliyefanya madhambi usiku. Anakunjua mikono yake usiku kumsamehe aliyefanya makosa mchana. Akatuambia milango ya toba kwa aliyekosea iko wazi, malam yugharrir, kabla roho haijafika wapi. Yaani roho hii huanza mtu anaanza kufa kutoka chini kwenye miguu. Kwa hivyo mtu anaweza akaanza kutubia roho ikiwa iko kwenye magoti na toba yake ikafanya ikakubalika. Haitokubalika tu na umekuwa yani umekuwa mgumu kiasi gani mpaka roho inatoka kwenye miguu, inatoka kwenye magoti, inakuja kiunoni, inaenda kutoka hiyo, bado hujataka kutubia. Kwa hivyo inawezekana mtu akatubia katika dakika za mwisho, wala tusimtukane mtu anapokufa alikuwa analewa au pengine alikuwa anafanya, tukasema huyu amekufa. Hujui zile dakika za mwisho kabla ya kwenda kukabili mauti alikuwa alijisuluhisha vipi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na al-umuru bi khawati, eh? Mtume anasema mambo yanazingatiwa mwishoni. Kwa hivyo hiyo ni siri yake na nani? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma hadithi hizo za maghfira na aya za kusamehe, utajikuta sisi ndio tunaomkosea Mwenyezi Mungu sana, lakini yeye ni mwingi wa kutusamehe, kusamehe zaidi. Kwa hivyo tusome zaidi, tufanye research zaidi, tuingie deep zaidi katika kujua upole wa Mwenyezi Mungu, urahimu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukisoma vizuri tukaelewa ibara hii vizuri, hatutokuwa na mawazo kama hayo hata mara moja, bali sisi ndio tutakuwa tunasema mimi namdhulumu Mwenyezi Mungu, wallahi ameniruzuku mimi, ameniumba binadamu mimi, amenipa watoto mimi, amenipa akili mimi, amenipa familia nzuri mimi, amenipa dini nzuri ya Uislamu, lakini naenda namkosea, naenda nafanya ovu fulani. Wewe mwenyewe ndio utahisi mimi ndio namkosea wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si yeye Subhanahu wa Ta'ala hata.